Ukiangalia ndani yake viongozi wote wa Yanga walikuwepo pale juu. Inakupa picha ni ya namna gani kwamba kwa nini sio mechi zote viongozi wanakuwepo pale, kwa nini katika mchezo huo? Sasa hiyo picha inakuambia yale mahitaji ya mwisho. Lakini mimi nimpongeze sana Allan Okello, Star Boy.
Yes.
Ni mchezaji ambaye anatakiwa kupewa ubao aanze kuwafundisha wachezaji wa Kitanzania. Ni mchezaji ambaye anatoka Uganda tu hapo.
Ndio.
Lakini ni mchezaji ambaye anatakiwa kupewa ubao awafundishe wachezaji wengi wa Kitanzania namna ya kuscore, namna ya kushambulia. Unajua kuna watu ambao unaweza ukasema kwamba mpira wa miguu ni wa kutumia maguvu. Allan Okello sio mchezaji ambaye anatumia maguvu.
Very sure, very sure.
Ni mtu ambaye anatumia uwezo wa kichwani.
Kabisa kabisa.
Nikimbie maeneo gani? Nimpasie nani, atakuwa katika eneo gani? Maanake Niko vizuri.
Ndio. Israel uko vizuri? Young Africans ameshinda mabao 3-0. Taarifa unazo?
Na nimezipata na wamecheza vizuri na walikuwa na mpango kazi ambao ni timu ambayo unaona kabisa ilikuwa inahitaji kuhakikisha ubingwa ambao ndio watetezi wake ubakie pale Jangwani.
Okay.
Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri na walideserve kupata ushindi wa magoli mengi.
Ndio. Bana, nini hasa ambacho umekiona cha tofauti? Kwa sababu Yanga kama wameshtua watu hivi hasa ile namna ambavyo wameingia mpaka na mdhamini wao GSM ndani, mwenyekiti sijui rais ndani, mashabiki, viongozi wenye nguvu wa klabu ya Yanga ndani. Yani Young Africans ilianza kutisha nje ya uwanja. Lugano, hii ndio ilianza kushtua ama wachezaji tu wenyewe mindset yao ilikuwa ni ya kibingwa bingwa zaidi? Bwana Lugano Isla.
Kwanza kuna kitu ambacho kilikuwa kimeshatengenezwa kwa upande wa Yanga kwa sababu mchezo ambao ulipita dhidi ya TRA, Yanga walisare na TRA. Kwa hiyo waliona kama ni mpingo hivi, ni timu ambayo ni ngumu, ambao sio rahisi kupata matokeo kirahisi rahisi. Na hao TRA kuna mchezo ambao walicheza na Simba waliwagomea. Lakini pia walicheza na Azam wakawafunga goli 4. Kwa hiyo ni timu ambayo ishatengeneza kuwa timu tishio. Kwa hiyo hata mijadala ndani ya klabu ya Yanga, wachezaji, viongozi ilikuwa inaihofia TRA. Sasa kutokana na gepu, kwa maana interview iliyopo kati ya Young Africans na Simba, ni lazima wafikirie kwamba huenda kama tukipoteza mchezo huu au tukitoka sare, tunaweza tukaingia katika wakati mgumu sana katika kwenda kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ukiangalia the way jinsi ambavyo Yanga walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ulikuwa ni wanasema afe beki afe kipa. Ukiangalia ndani yake viongozi wote wa Yanga walikuwepo pale juu. Inakupa picha ni ya namna gani kwamba kwa nini sio mechi zote viongozi wanakuwepo pale, kwa nini katika mchezo huo? Sasa hiyo picha inakuambia yale mahitaji na matamanio yao ya kwamba wanachukua ubingwa yalikuwa na msukumo kiasi gani. Yanga walitaka kushinda kwa maana ya mchezo nje ya uwanja, lakini pia ndani, Kwa sababu unajua hata wachezaji ukiambiwa bwana mdhamini wetu mkuu yuko hapa, umeelewa, alafu unaingia uwanjani, na maana yake ni kwamba unaangalia baadhi ya vitu vya msingi Nini ukakifanya mle ndani, kuna morali itabidi upande, lakini unaambiwa bwana, kuna mchezaji ambaye huenda akasajiliwa, ni mchezaji mkubwa yuko pale pia jukwaani, umeelewa?
Ndani ya uwanja. Ndio. Yes.
Unaanza kusema nisipocheza vizuri hii nafasi inakuwa sio ya Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yalikuwa na nguvu ya msukumo wa kuhakikisha mchezo uwe vizuri.
Sio ya kwangu tena.
Kwa hiyo sasa, na uzuri wake ni kwamba wakati Yanga wanacheza hii mechi dhidi ya Tabora ambao ni TRA na Simba nao walikuwa wanacheza mchezo wao.
Ndio. Sawa.
Sasa angalia hapo, unakaa unaanza kuangalia mpinzani wangu akishinda tu ule mchezo inge yani tayari na kuyumbisha.
Dhidi ya Singida.
Sasa uzuri wake ni kwamba pia Yanga ndio waliotangulia kufunga. Hiyo iliwasaidia kwamba unajua sometime unaweza ukashinda, lakini ndani ya uwanja ukapewa saini kwa bwana wale bado kwa bado na nguvu na kuwa nayo. Ingewachanganya sana Yanga endapo kama labda Simba wangeshinda alafu wao wameng'ang'aniwa mpaka dakika ngapi?
90.
Dakika 40 tu ya 45 zile wangepata shida. Kwa hiyo kwa Yanga ukiona ulikuwa ni mchezo kwao rahisi.
Kutokana na jinsi ambavyo wao walijipanga. Ni kama vile ambavyo unaweza ukawa unachukua nyundo alafu unaenda kugongana, unaenda kugonga labda mende. Umeelewa?
Ndio.
Unatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo TRA kwa ubora waliokuwa nao walipata nafasi, baadhi ya michezo walikuwa bora sana, lakini mchezo dhidi ya Yanga hawakuwa bora kwa sababu hawakuonyesha hata ubunifu au ufanisi wa kushambulia, kupata kufanya zile progressive za kuelekea kwenye ushambulia transition, lakini pia kupanga mipango ya endapo kama mpira Yanga wakiwa wameuachia kwao, wao wanakuwa na mipango gani ya kwenda kushambulia. Ni kitu ambacho kimewaangusha sana, hasa katika eneo la kiungo. Kiungo cha chini alikuwepo Mdathi, alikuwepo Mzamiru Yassin, si ndio? Upande wa TRA. Sasa Mudathir Yassin yeye yuko katika sehemu ya ukabaji, kuitegemewa kiongozi katika eneo la ushambuliaji ambaye akiupokea ule mpira anatakiwa kuupeleka sehemu gani, wakati wanamtegemea Mapaka pekee aende kushambulia. Je, kulikuwa na mipango gani ya kuiachia mipira kwenye channel ili kuwepo na kumikimbiza? Na ndio maana utaona katika mchezo huo Chobwedo ambao tumekuwa tukimuona aking'ara zaidi katika michezo tofauti, huo mchezo alifichwa ni kwa sababu tayari yeye alikuwa amekaa yuko chini, yeye anahusika kwenda kuzuia mashambulizi, kufanya zile block, intercept, yani kuzuia kwenye njia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo TRA hawakuonekana kabisa kwenye mchezo. Yanga walikuwa wanapelekea mashambulizi muda mwingi, wanakuwa press sana katika eneo lao la ushambuliaji. Pengine kama Yanga wangekuwa wana utulivu wa kutosha, kuna nafasi ambazo walizipata Walitengeneza nafasi nyingi sana ambazo pengine ni kutokuwa umakini kwa washambuliaji.
na wangetengeneza mabao mengi kweli kweli.
Tumeona Depu kuna sehemu alipiga mpira juu, kuna sehemu imepigwa kichwa ambacho, yani kuna mazingira ambayo kama Yanga alikuwa na utulivu pengine angetoka hata na goli 5, lakini so far goli 3 zimewasaidia kupata pointi 3 za msingi na za muhimu. Lakini kwa upande wa TRA inawezekana Yanga wenyewe akajiuliza, hivi ndio TRA hii ambayo sisi tulikuwa tunaitumia nguvu sana sana ya kwamba tunaenda kupambana na TRA. Yaani ni kama mipango ya kuidhibiti Yanga hawakuifanyia kazi. Zaidi wenyewe walifikiria kwamba Yanga tunataka tukapate sare. Kwa hiyo waliamua wakae chini muda mrefu. Sasa ukiamua kukaa chini muda mrefu, hujatengeneza mipango ya namna ya nitakapokuwa nimekaa chini, wakati mpira niko nao mimi mkononi, natakiwa nifanye kitu gani? Ndicho ambacho kiliwanyima nafasi pia kwenda kushambulia. Kuna mabadiliko ambayo Etienne Ndayiragije kocha wa TRA aliyafanya, akamtoa Mapaka, akamwingiza Chilunda. Ili Chilunda. Nitegemea pengine kuna kitu alikiona cha ziada kutoka kwa Chilunda, lakini bado sikuona ufanisi. Kuna nafasi ambayo Chilunda alikosa ufanisi. Kama angekuwa yuko makini, pengine tungekuwa nazungumza hapa kwamba labda ni 3-1.
3-1.
Ukipata goli kwenye mpira wa miguu, ukipata goli moja huwa
unatengeneza morali kwa wachezaji wenzio kabisa.
Yeah, unaanza kusema kumbe inawezekana Kwa hiyo kuto kufanya tukio lile la kupata goli lilipelekea kwa maana ya wachezaji wa TRA pia kutokuwa na kitu cha ziada tena mpaka dakika ya mwisho.
kabisa.
Lakini mimi nimpongeze sana Allan Okello, Star Boy. Ni mchezaji ambaye anatakiwa kupewa ubao, aanze kuwafundisha wachezaji wa Kitanzania. Ni mchezaji ambaye anatoka Uganda tu hapo.
Ndio.
Lakini ni mchezaji ambaye anatakiwa kupewa ubao, awafundishe wachezaji wengi wa Kitanzania namna ya kuscore, namna ya kushambulia. Unajua kuna watu ambao unaweza ukasema kwamba mpira wa miguu ni wa kutumia maguvu. Allan Okello sio mchezaji ambaye anatumia maguvu.
Very sure,
ni mtu ambaye anatumia uwezo wa kichwani.
Kabisa kabisa.
Nikimbie maeneo gani? Nimpasie nani, atakuwa katika eneo gani? Maana unapofanya makadirio ya mchezaji alafu unajikadiria mwenyewe pia, ni jambo ambalo linakupa ubora kwenye masuala ya hasa katika eneo la ushambuliaji.
Sawa.
Mikimbio ya wewe mwenyewe na mikimbio ya wenzio.
Yes.
Unawezaje kuihesabu na kuiona ikaleta madhara? Wakati wewe una mpira unahitaji kukaa sehemu ya kupokea mpira.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa na mpira, mwenzio yuko katika eneo gani, nimpe mpira wa aina gani ili akaweze kuleta matokeo. Na ndio maana utakuta Allan Okello amekuwa na assist nyingi na pia amekuwa na magoli mengi. Ni kwa sababu gani? Amekuwa na Amekuwa na nafasi hizo akizitumia vizuri, mikimbio yake, lakini pia kufanya nini na kujua mwenzie ampe mpira akiwa katika maeneo gani.
Akiwa kwenye eneo gani?
Kwa navyosema Allan Okello anatakiwa akae ubaoni awaonyeshe baadhi ya wachezaji wa Kitanzania namna ya kucheza mpira. Ni kwa sababu ya akili yake. Mtu mwenye akili huwa anaigwa kutoka na akili zake ambazo amezifanya. Kwa hiyo mimi nimpongeze, ni hat-trick ambayo ni hat-trick ya tatu kwenye ligi kuu. Hat-trick ya kwanza alipata Mosi wa Singida Black Stars.
Wa Singida Black Stars, yes.
Ya pili alipata Matthew Tegesi kutoka pale wa Pamba ya Mwanza.
Ndio.
Hii ni ya tatu.
Sawa.
Lakini ni ya tatu kibabe, huku timu ikiwa tayari iko katika hali ya kutetea ubingwa. Na mimi nauona na nishazungumza toka muda mrefu. Ubingwa wa Yanga haumaanishi kwamba Yanga walikuwa bora. Umeelewa?
Yes.
Ubingwa wa Yanga unatokana na madhaifu ya Simba ambayo walianza nao kwenye ligi.
Okay.
Kama Simba hii ambayo ndio wanapambana na Yanga kwenye watuseme wanapambana na Yanga kwa sababu aishi mpaka ishe. Simba hii kama ndio ingekuwa imeanza toka mwanzo, kwa maana ongezeko la wachezaji kwenye dirisha dogo, kama ndio wangekuwa wametoka toka mwanzo, hii hali isingekuwa kama ilivyokuwa. Lakini pia Simba hii ambayo yenyewe iliyopo sasa hivi ijilaumu, kwa sababu ubingwa wa Simba ulikuwa unatokana sana na Simba kumpasua Yanga. Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Yani, Kwa maana ya Simba wangemfunga Yanga, huo ndio ulikuwa ubingwa ambao ulikuwa unaenda kuhamia pale Msimbazi.
Sawa.
Lakini Simba wenyewe pia wajilaumu wenyewe, ni kwa sababu kuna baadhi ya mechi ambazo hawakutaki kuzipoteza.
Ndio.
Lakini wakazipoteza. Unakumbuka mchezo dhidi ya Pamba Jiji, si ndio? Walipoteza ule mchezo, wali hawakupata matokeo, na maanisha sio kupoteza kwa maana pointi tatu, lakini hawakupata nini?
Hawakupata matokeo, okay.
Simba wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam FC. Mingine imekuwa ni sare, sare nyingi sana ambazo wamezipata. Kwa hiyo mimi naamini kama Simba wangekuwa na kikosi hiki toka mapema, lakini hata kikosi kilivyokuwa kimepatikana, kama wangeweka mguu kati kila mchezo, hasa mchezo wa watani wa jadi Yanga, wangemfunga Yanga pale, ndo ingekuwa Simba wanaenda kuchukua ubingwa. So far Simba wameimprove, wamekuwa bora kwa sasa. Nadhani kuelekea dirisha hili kubwa la usajili, kama Simba watakuwa makini kwenda kusajili na Yanga wakashusha vyuma vyao, ligi ya msimu unaokuja ngumu sana na ngumu sana, kwa sababu Simba ameonekana kuwa ni hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji.
itakuwa ya moto kweli kweli.
Lakini katika maeneo mengine pia wanakosa backup ya wachezaji kutoka kwenye bench. Kwa hiyo kuna ukiangalia Yanga wanaenda kuwa mabingwa, lakini sio kwa njia nyepesi. Kama ingebakia kikosi kile kile ambacho Yanga kwa maana ya Simba singeongeza watu kwenye kikosi kile kile cha mwanzo.
Yes.
Maana yake ni nini? Huenda wangewaacha Simba kwenye gepu kubwa sana, kina Libasse Gueye, kina Anset Yauro. Ukiangalia idadi kubwa ya magoli yaliyochangia kwenye msimu huu yametoka kwa wachezaji walioongezeka kwenye dirisha dogo. Magoli kama 30 hivi kutoka kwa wachezaji hao. Ni ongezeko kubwa la usajili ambao ni makini, kwa wanatakiwa endelee kufanya hivyo hivyo katika sajili zingine.
La hiyo toka moyoni Lugano Israeli, kwamba Young Africans imefanya vyema na ubingwa wanaochukua.
Mimi sizungumzi sasa hivi. Mimi nishaye kuzungumza toka kipindi cha nyuma sana kwamba Yanga ni mabingwa. Kwa sababu gani? Unajua unapokuwa wewe una kitu, yani unapokuwa na hela yako mfukoni, hela ambayo uko nayo mfukoni ndio ya kwako. Si unanielewa vizuri? Hela ambayo umemkopesha mtu mpaka aje kulipe ndio hiyo ya kwako, hilo sio ya kwako. Sasa ukichukulia mfano kwa Simba, Simba walikuwa wanategemea timu nyingine ifunge Yanga ndo wawe wawe mabingwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Au wapate nafasi ya kujihakikishia nao kuwa katika nafasi ya kuwa mabingwa. Lakini Yanga wana hela yao mfukoni, hapo namaanisha kwamba wao wakishinda ndo wanakuwa mabingwa, sio unategemea kwa mtu mwingine. Kwa kinachoangusha mpaka dakika hii Simba, kwa sababu Simba ilikuwa inategemea mfano Azam FC wamfunge Yanga au watoke sare, wapate hilo gap.
Ndio.
Lakini Azam amefungwa na Yanga, basi matumaini yameisha. Na tumaini lingine lilikuwa kwa upande wa nani? Ilikuwa upande wa TRA.
Okay.
Umeelewa? TRA washafanya nini?
Yes.
Shafungwa na Yanga.
Bado tumaini lipo kwa JKT Tanzania, timu ngumu kweli kweli.
Hapana, mimi kwa upande wangu ubingwa ni wa Yanga. Nadhani hata wale ambao wanaliandaa kombe lenyewe, sio siku ya kukabidhi, labda matokeo maajabu gani mengine tena. JKT Tanzania sio timu ya kwenda kuifunga Yanga. Kwa hiyo hata kama kombe bodi ya ligi wala wasiumize kichwa, walisogeze tu pale Isamuhyo pale waliweke kombe la Yanga, lakini Simba wakubali kwamba ubora ambao umeongezewa kwa dirisha dogo, wanatakiwa kuwa makini sana kwenda kusajili wachezaji wengine backup ambayo ya maana sana, na kikubwa sana ni kukibalance kikosi. Unajua timu nyingi zinakuwa bora ni kwenye kubalance kikosi. Unaweza ukasajili wachezaji wazuri tu, lakini sio wale ambao wana balance kikosi, hawawezi kukupa matokeo. Kwa hiyo Simba kwenye sayansi yao ya katika swala la usajili lazima waende kubalance kikosi. Tunasajili eneo lipi, kwa sababu gani? Ni kitu gani tulikosa kwenye msimu huu kitaongezeka mara baada ya kuwaongeza wachezaji fulani. Unajua ukajaza washambuliaji, si ndio? Ni sawa unamkimbiza mwizi lakini mlango wako uko wazi. Au unaweza ukafunga mlango, si ndio? Lakini umewaruhusu vibaka waje kwako. Umeelewa? Kwa kuna namna ambavyo utabidi uangalie eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo na eneo la backing line. Lakini msimu huu Simba wakubali tu kwamba wanaenda kukamilisha mchezo wa mwisho. Yote katika yote, Yanga wanastahili kuwa mabingwa.
Bwana, yote katika yote, Yanga wanastahili kuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu. Mambo ni mazito kweli kweli, na ndivyo ambavyo tunamaliza na Lugano Israel. Dakika zake 15 amezigonga vyema kweli kweli bwana Luga Boy. Leo amesema nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, na mimi leo kwa mara ya kwanza nimeungana naye Lugano, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi kwenye bwana 90 dakika zimetamatika pale KMC Complex. Young Africans ameibuka na ushindi mzuri kweli kweli wa mabao 3-0 dhidi ya TRA. Mambo yanaitwa mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea. Yanga wameamua kujiamulia tu, wanaendelea kulisaka taji lao la tano mfululizo kama si mtawalia. Shughuli ni nzito kweli kweli upande wa pili kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mchezo wa mwisho Yanga na JKT Tanzania. Na kupa hii ni kwamba Yanga anataka walau sare tu ili aweze kupata kombe la tano mfululizo. Ikitokea ushindi itakuwa ni vizuri zaidi. Niko naye hapa Dominic Salamba Chifu Nzobane, kama Zoom Fera utakwenda kumsikia na yeye akizungumza baada ya kushuhudia dakika 90 za mchezo huu. Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Wananchi wametakata tena mabao 3-0 dhidi ya TRA, timu ambayo ilionekana kuwa ngumu na huenda ingeisimamisha Yanga, lakini Allan Okello Starboy akaongoza Yanga kwa mifano, akajamulia tu kijana kutoka pale Uganda. Ni 90 za namna gani hizi, Dominic Salamba?
Nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo ina tension kubwa. Ukiangalia hata ilipoanza haikuanza kwenye tempo ya juu. Ilianza katika tempo ya chini, kukiwa kuna tahadhari kubwa kwa sababu Yanga walijua kwamba kitu pekee wanachokihitaji ni matokeo ya ushindi, si vinginevyo. Sio mechi ambayo ilikuwa ina option mbili au option tatu. Lakini ili uweze kushinda lazima kwanza uhakikishe kwamba uweze kuruhusu bao. Kwa hiyo walianza kwa tahadhari, huku TRA wao wakitaka kuhakikisha kwamba either kama wanakosa alama tatu ambazo ni ngumu kuzipata, basi walau uweze kupata alama moja. Kwa hiyo waliingia wakiwa na nidhamu ya hali ya juu. Muda mwingi wa mchezo waliwaheshimu Yanga na kuamua kukabia kuanzia katikati ya kiwanja kurudi kwenye eneo lao, huku wakiwa na watu saba nyuma ya mpira na watu watatu ambao walikuwa wamekaa kwa ajili ya kuweza kutega kama itatokea counter attack. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanashambulia na wakapata uhuru wa kuweza kusogea kwa sababu tayari walikuwa wanakabiwa kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Pressure ilikuwa kubwa kuweza kuona timu yote ikiwa inasogea kwenye eneo la juu na kuweza kutengeneza uwiano wa namba, kwa maana 1 against 1 kwenye kila maeneo. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo ni option ambayo Yanga waliamua kuitumia, kwa maana ukiangalia Maxi, ukimwangalia Duke, ukimwangalia Pacome, ni kama walikuwa wameopt kushambulia kupitia katikati, eneo ambalo lilikuwa liko very conjunction kuna wachezaji wa TRA.
Pale ambako wakaamua kuchange option, anachukua mpira Dube, anakimbia pembeni ambako palikuwa pana free space, anapiga cross, ndio inakwenda kuzaa bao, kwa sababu kama wangeendelea kuforce katikati, pengine ingekuwa ni mazingira magumu, kwa sababu goli lipo katikati na kuna namba kubwa, kwa ni ngumu kuweza kupiga mpira ukapita na watu wakaweza kukutana nao na kuweza kutengeneza mazingira ya kupata bao. Sometimes unaweza ukaenda watu wakatengeneza mtego wa offside ukauingia na ukashindwa kunufaika. Kwa hiyo kilichotokea ni baadaye kuamua kuweza kuama katikati na kwenda pembeni. Kwa hiyo ni mechi ambayo baada ya Yanga kupata goli la kwanza ni kama kidogo TRA wakaamua kufunguka, kwa sababu lengo lilikuwa either kama hatufungi basi tusifungwe. Sasa tayari usharuhusu goli, kwa hiyo unakanywa unafanya nini? Wakaamua kufunguka, lakini bado umakini wa Yanga haukuwa mzuri. Siwezi kuwalaumu, pasi nyingi ambazo zilikuwa zinapotea kwa wao wenyewe kushindwa kumalizia kutokana na kukosa accurate, lakini haiwezi kuwa shida kwa sababu unaweza kuona unatoka Arusha, Dar es Salaam, unakwenda Mwanza, unakwenda Zanzibar, Dar es Salaam tena. Kwa hiyo zile movement za kuweza kusafiri kila baada ya siku mbili na kunakuwa kuna mechi, hauwezi kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo fatiki ilikuwa imeweza kuwaathiri, ingawaje sio Yanga peke yake, lakini kwa sababu wao ndio wana pressure kubwa na focus kubwa wao na Simba, kwa maana kama kwenye kila mchezo wanaingia wakiwa na option moja kwa maana ya kuweza kushinda. Lakini taratibu kwa kutumia experience, kipindi cha pili wanakuja wanaforce vile vyote kutoka pembeni, wanapata goli la pili kwa njia ya mkwaju penalty, na bado tena ukiwa anakuja anatumia makosa ya walinzi na kuweza kuscore na kupeleka magoli matatu ambayo yanawafanya waweze kufikisha alama 72, lakini pia na kuwa na goal difference kwa maana ya 59, huku anayefuatia akiwa ni Simba akiwa na alama 70, tofauti ya alama 2, lakini pia kwenda kuna tofauti wa goal difference 17 kwa sababu Simba ameshinda magoli mawili. Kwa hiyo leo hii wanaingia kwenye mechi ya 29 wakiwa wana pointi 72, pungufu ya alama ambazo walikuwa pata katika msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa wamefunga, walikuwa wamekusanya jumla ya pointi 82. Kwa mpaka tunapozungumza hapa kuna pungufu ya alama 10 ambazo walikuwa wamezanao katika msimu uliopita, huku wakiwa wana advantage ya mchezo mmoja. Kwa hiyo kama watafanikiwa kushinda kwa mechi ya mwisho, maana yake watakwenda kuchukua ubingwa wakiwa na pointi 75, pungufu ya alama 7 za msimu uliopita. Kwanza kuona kwamba ilikuwa ni ligi ya namna gani. Kwa hiyo nimesikia unazungumza hapo unasema kwamba Yanga anahitaji sare tu. Hapana, anahitaji sare kwa sababu kama atapata sare atakuwa na alama 73, na Simba akishinda zaidi ya magoli 19 anaweza kuwa bingwa pia.
Salamba, Simba ashinde mabao 19 kwenye ligi gani?
Yes, of course, It's football. Yaani, kama namba inaweza kutamkika, maana yake inafikika. Yaani kama namba unaweza ukaitamka, maana yake inafikika. Kwani yeye mpira wa miguu kuna limitation? Kama ungesema mwisho wa magoli ni 10, afu Yanga na magoli 17, ungesema Yanga akipata sare maana yake ni bingwa, kwa sababu Simba hata akifunga magoli 11 haihesabiki na kwa magoli 10. Lakini mpira wa miguu haujazuia magoli hata 100 unaweza ukafunga. Kwa hiyo utofauti wa magoli 17, kama mechi ya mwisho akitoka sare na Simba akashinda magoli 18-0, atakuwa anaongoza goli kwa ligi kwa pointi moja na kuchukua bingwa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitapatia Yanga ubingwa ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo unaokuja, au Simba naye apate sare na wao apate sare, au kama Simba akifungwa na yeye aweze kufungwa, lakini kinyume na hapo ni ngumu. Kwa hiyo bado si sare, Yanga anahitaji ashinde, it's must win game ili aweze kutangaza ubingwa katika mechi inayokuja ambayo nafikiri itakuwa ni tarehe 30, ni siku ya Jumanne. Ndio watakuwa na kwenda kutamatisha kwa mechi ya 30 na kwenda kufunga msimu katika ligi kuu ya NBC 2025 2026.
Bwana ni Dominic Salamba huyo, Chifu Nzobane kama Zumfela, akiendelea pia kutupatia zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo zilizotokea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TRA, watoza ushuru wa Tanzania. Hii ni timu ya Watanzania wote wanaolipa kodi. Leo imekubali kipigo kutoka kwa wananchi walipa kodi. Mambo ni hatari kweli kweli, lakini bado naendelea kusalia na wewe Dominic Salamba. Kiwango cha Allan Okello Starboy alipitia ukame kidogo, leo amerejea na kupata ushindi mzuri wa mabao 3 na kumuongeza pale kwenye mbio za ufungaji. Bana, nini hasa ambacho tunaweza kumzungumza Starboy huyu, ukame aliyoupitia wa mechi mbili, watu wakaona kama vile si lolote si chochote, kwenye mechi hizi za maamuzi anakwenda kujionyesha kwamba mimi nipo na nitaendelea kuwepo mitaa ya Twiga na Jangwani.
Nafikiri tumeshamzungumza sana. Ni kijana ambaye ana talent kubwa. Talent yake ni kubwa sana.
Ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza katika eneo kubwa la kiwanja na anakuwa na faida kubwa nyingi au faida nyingi sana akiwa anatokea kwenye eneo la katikati, tofauti kama utaamua kumtumia pembeni. Na leo hii ameweza kuonyesha kwamba yeye bado ana energy kwa sababu kwa age yake na hata kama hii imetokea fatigue ya siku 10 hizi, bado ameweza kumanage na kuweza kuscore na anaweza kufikisha magoli 14. Lakini pia kwa habari ambayo sio nzuri kwake, Feisal Salum naye ameongeza goli moja leo. Kwa hiyo Faisal anakuwa na magoli 15.
15.
Kwa hiyo ana kazi ya kufanya kama anatamani aweze kuwa ni top scorer wa ligi yetu. Lakini binafsi kwa ukiangalia amekuja kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo unazungumzia magoli 14 ambayo amefunga katika nusu msimu, lakini pia akiwa ameassist magoli kadhaa. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho amekionyesha, maana yake ndio usajili pekee ambao Yanga unaweza kusema kwamba katika msimu uliopita umeweza kuwalipa kwa 100%, sababu amemchukua katika dirisha dogo na ameweza kuthibitisha. Kwa hiyo ana kazi ya kuhakikisha kwamba mechi ya mwisho siku Jumanne aweze kuscore tena, maana yake ili aweze kuwa mfungaji bora anahitaji kufunga tena magoli kama ya leo, lakini pia akiombea Faisal naye asiweze kufunga au kama akifunga afunge pungufu ya magoli 2 ili yeye aweze kuweza kuwa juu. Kwa binafsi nafikiri ni miongoni mwa vijana ambao amekuwa na ana uwezo mkubwa na tumeweza kumshuhudia, na huu ni mwanzo kwa age yake, bado ana mengi makubwa kuweza kufanya. Lakini binafsi nimeweza kuelezea kwa sababu ameweza kufunga magoli mazuri, kwa maana kwamba ana utulivu, goli la move, lakini pia na goli la penalty ameweza kuscore, na tena akaweza kufanya tapping kwenye mpira ambao alikuwa ameweza kuvizia kutokana na makosa ya walinzi. Kwa binafsi naamini kwamba kama wataendelea kumtumia na ukizingatia kwamba msimu unaokuja Yanga wanakwenda kwenye usajili mkubwa sana, nilikwambia siku moja.
Yes, nakumbuka.
Na tukishazungumza baadaye wanakuja wanasema kwamba it's not less than dola 500,000, 600,000, 700,000 kuendelea. Na kwa habari tu Yanga wanaamua kubadilisha upepo wa usajili. Manake msimu unaokuja wanakwenda kuizunguka dunia, watakwenda Amerika, na unaweza ukashangaa kuona baadhi ya nyota wa Kiarabu ambao wanakuwa wafikagi pia ukaweza kuwaona wameamua kuchange upepo moja kwa moja.
Du, bwana ni hatari kweli kweli, na anastahili kuwa man of the match Allan Okello Starboy.
Definitely, kwa sababu tayari una magoli 3, ushindi muhimu kwenye timu ambayo ipo kwenye mbio za ubingwa ikiwa na pressure. Simba anashinda magoli 2 na magoli yake yanakwenda kuongeza difference ya pointi 2, lakini pia anakwenda kuongeza goal difference. Kwa hiyo of course ana deserve kuwa man of the match katika mechi ya leo.
Na kuelekea michezo ya mwisho iliyobaki salama, nani unampatia ubingwa msimu huu?
Mimi always ni muumini wa namba. Mimi naamini namba. Wakati Simba anaongoza kwa point, Yanga alikuwa hajacheza, nilimpa nafasi Simba kwa sababu aliye nacho tayari anacho. Sasa hizi wote wana michezo 29. Yanga na advantage ya kuwa na alama 2 mbele. Kwa hiyo obviously yeye anakuwa ana 70% ya kuchukua ubingwa na Simba 30%, kwa sababu kwanza utaangalia aina ya mechi, pressure walionayo leo, unaweza kuona leo mfadhili wa klabu anaingia kwenye mechi leo hii.
Ameingia pale GSM.
Ile yote ni kwenda kuongeza pressure kwa wachezaji na hawezi kuja hivi hivi. Ukishaona vile unajua nyuma yake tayari kuna bonus kubwa imewekwa nyuma, iko kubwa sana imewekwa wachezaji. Kwa hiyo ninawaona Yanga wakienda kupata matokeo kwa sababu kwanza ndio of course ni Isamuhyo, lakini Isamuhyo ni Dar es Salaam pia ni ile ambayo wao ni wenyeji, kokote wanakokwenda wao wanakuwa ni favorites. Kwa hiyo nawaona Yanga wakishinda katika mchezo wa mwisho kwa kishindo na kuweza kuchukua ubingwa kwa tofauti ya alama 2. Kwa hiyo bado ligi inaendelea. Simba obviously unasema kwamba tayari mpaka muda huu tunavyozungumza ana alama 73. Mpaka tunapozungumza sasa hivi Simba ana alama ngapi? 73. Mechi ya mwisho ameshashinda tayari. Dhidi ya KMC ameshashinda tayari. Yaani hapo hamna mechi. Si kwa maana kwamba ameshinda pengine kwa mambo ya nje ya uwanja, hapana. KMC tayari hakuna timu. Tayari imeshashuka daraja, tayari kwa jambo lolote lilobakia kwao. Kwa hiyo hawana chochote cha kuweza kufanya, wana alama 9, Simba anataka ubingwa. Kwa hiyo Simba tayari ana uhakika wa alama 73. Kwa hiyo Yanga anatakiwa atafute alama zaidi ya 2. Na kwenye mpira wa miguu hakuna alama 2, kuna alama ngapi? 3. Kwa hiyo lazima hakikishe kwamba anakwenda kushinda na kutangaza ubingwa wa 5 mfululizo katika msimu ambao kama atapata ubingwa ni msimu ambao Yanga anapata ubingwa ambao unaweza kuwa ni ubingwa mtamu kuliko bingwa zote nne zilizopita, kwa sababu kapata ubingwa katika mazingira magumu. Unaweza kaniambia kwamba msimu uliopita alisubiria mechi ya mwisho ili aweze kutangaza ubingwa dhidi ya Simba. Lakini kwa fomu ambayo alikuwa nayo ilikuwa inawapa confidence. Yanga walikuwa na timu bora sana msimu uliopita. Kwa hiyo hata ile mechi ya mwisho dhidi ya Simba ilikuwa wanaingia watu kwamba Yanga lazima ashinde. Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Kwa sababu alikuwa na timu ambayo bora, lakini safari hii wamepitia changamoto nyingi sana. Wachezaji wao wengi sana, viwango vilishuka, majeraha ya hapa na pale, unazungumzia kina Baka, kina Depu na wengine, kina Dube. Timu imepitia katika kipindi ambacho kama wangekuwa hawako stable, kama wangekuwa hawana mipango mizuri, kama wangekuwa hawana umoja, pengine usingeshuhudia Yanga ikiwa kwa nafasi ya 3. Ni msimu ambao Yanga wameshinda kigumu katika msimu mgumu ambao ulikuwa na mazonge mengi sana, lakini unapokuwa mkubwa maana yake ndio maeneo ya kuweza Kuthibitisha kwa Yanga akichukua ubingwa huu, maana yake anakwenda kucement kwamba yeye ndio lidudu likubwa katika ligi yetu. Yani when it comes kwenye ligi ya Tanzania, Yanga ni lidudu likubwa, huwezi ukakompea na timu nyingine yoyote kwa namna yeyote, kwa sababu ukiangalia katika hali ya kawaida unaweza kuona kwamba Simba alideserve kuweza kuchukua ubingwa kwa sababu ya piki ambayo ameweza kuonyesha katika dakika za mwisho, lakini Yanga katika hivyo hivyo, katika hiyo hali ambayo kana Yanga wanachemea, Yanga wako vizuri, Dube yuko sawa, Sana yuko sawa, bado wanakwenda kutafuta ubingwa wakiwa wana alama mbili mbele, wakiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote, wakiwa ndio timu ambayo imefunga magoli machache kwa timu nyingine yoyote, na ikiwa timu ambayo inakaribia kwenda kutoa mfungaji bora, kwenda kutoa golikipa bora.
Yoyote.
Hasa unaweza kuona kwamba hiyo timu ambayo imeshuka kiwango ina sifa zote za kuwa timu ambayo inakwenda kuchukua kila kitu katika msimu unaoisha. Kwa hiyo maana yake hili Yanga ni lidude ambalo hakuna timu yoyote ambayo unaweza ukalinganisha. Hayo mengine ni ubishi na matamanio ambayo wakati mwingine watu wanasemaga ni dua la kuku alimpati mwewe.
E bana, Yanga ndio lidude likubwa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kushinda timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni maneno ya Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini amesema ya kwamba timu nyingine ni dua tu la kuku alimpati mwewe. Vipi wapewe kombe lao ama kuna watu wanalitaka kombe hili la ligi kuu ya soka Tanzania bara? Bado tunaendelea na utayapata hapa hapa maneno mazuri na ya kuvutia kweli kweli. Mimi naitwa Cisco.
Hili Yanga ni lidude ambalo hakuna timu yoyote ambayo unaweza ukalinganisha. Hayo mengine ni ubishi na matamanio ambayo wakati mwingine watu wanasemaga ni dua la kuku alimpati mwewe. Msimu unaokuja Yanga wanakwenda kwenye usajili mkubwa sana, nilikwambia siku moja.
Yes, nakumbuka.
Na tukishazungumza baadaye wanakuja wanasema kwamba it's not less than dola 500,000, 600,000, 700,000 kuendelea. Na kwa habari tu Yanga wanaamua kubadilisha upepo wa usajili. Manake msimu unaokuja wanakwenda kuizunguka dunia, watakwenda Amerika, na unaweza ukashangaa kuona baadhi ya nyota wa Kiarabu ambao wanakuwa wafikagi pia ukaweza kuwaona wameamua kuchange upepo moja kwa moja.
Bwana, 90 dakika zimetamatika pale KMC Complex. Young Africans ameibuka na ushindi mzuri kweli kweli wa mabao 3-0 dhidi ya TRA. Mambo yanaitwa mama mkanye mwanao sitaji mazoea. Yanga wameamua kujiamulia tu, wanaendelea kulisaka taji lao la tano mfululizo kama si mtawalia. Shughuli ni nzito kweli kweli upande wa pili kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo wa mwisho Yanga na JKT Tanzania. Na kupa hii ni kwamba Yanga anataka walau sare tu ili aweze kupata kombe la tano mfululizo. Ikitokea ushindi itakuwa ni vizuri zaidi. Nikone hapa Dominic Salamba Chifu Nzobane kama Zoom Fera utakwenda kumsikia na yeye akizungumza baada ya kushuhudia dakika 90 za mchezo huu. Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwelikweli. Wananchi wametakata tena mabao 3-0 dhidi ya TRA, timu ambayo ilionekana kuwa ngumu na huenda ingeisimamisha Yanga, lakini Allan Okello Starboy akaongoza Yanga kwa mifano, akajamulia tu kijana kutoka pale Uganda. Ni 90 za namna gani hizi, Dominic Salamba?
Nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo ina tension kubwa. Ukiangalia hata ilipoanza haikuanza kwenye tempa ya juu. Ilianza katika tempo ya chini, kukiwa kuna tahadhari kubwa kwa sababu Yanga walijua kwamba kitu pekee wanachokihitaji ni matokeo ya ushindi, si vinginevyo. Sio mechi ambayo ilikuwa ina option mbili au option tatu. Lakini ili uweze kushinda lazima kwanza uhakikishe kwamba uweze kuruhusu bao. Kwa hiyo walianza kwa tahadhari, huku TRA wao wakitaka kuhakikisha kwamba either kama wanakosa alama tatu ambazo ni ngumu kuzipata, basi walau waweze kupata alama moja. Kwa hiyo waliingia wakiwa na nidhamu ya hali ya juu. Muda mwingi wa mchezo waliwaheshimu Yanga na kuamua kukabia kuanzia katikati ya kiwanja kurudi kwenye eneo lao, huku wakiwa na watu saba nyuma ya mpira na watu watatu ambao walikuwa wamekaa kwa ajili ya kuweza kutega kama itatokea counter attack. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanashambulia na wakapata uhuru wa kuweza kusogea kwa sababu tayari walikuwa wanakabiwa kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Pressure ilikuwa kubwa kuweza kuona timu yote ikiwa inasogea kwenye eneo la juu na kuweza kutengeneza uwiano wa namba, kwa maana one against one kwenye kila maeneo. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo ni option ambayo Yanga waliamua kuitumia, kwa maana ukiangalia Maxi, ukimwangalia Duke, ukimwangalia Pacome, ni kama walikuwa wameopt kushambulia kupitia katikati, eneo ambalo lilikuwa liko very conjunction na wachezaji wa TRA.
Pale ambako wakaamua kuchange option, anachukua mpira Dube, anakimbia pembeni ambako palikuwa pana free space, anapiga cross, ndio inakwenda kuzaa bao, kwa sababu kama wangeendelea kuforce katikati, pengine ingekuwa ni mazingira magumu, kwa sababu goli lipo katikati na kuna namba kubwa, kwa ni ngumu kuweza kupiga mpira ukapita na watu wakaweza kukutana nao na kuweza kutengeneza mazingira ya kupata bao. Sometimes unaweza ukaenda watu wakatengeneza mtego wa offside ukauingia na ukashindwa kunufaika. Kwa hiyo kilichotokea ni baadaye kuamua kuweza kuama katikati na kwenda pembeni. Kwa hiyo ni mechi ambayo baada ya Yanga kupata goli la kwanza ni kama kidogo TRA wakaamua kufunguka, kwa sababu lengo lilikuwa either kama hatufungi basi tusifungwe. Sasa tayari usharuhusu goli, kwa hiyo unakanywa unafanya nini? Wakaamua kufunguka, lakini bado umakini wa Yanga haukuwa mzuri. Siwezi kuwalaumu, pasi nyingi ambazo zilikuwa zinapotea kwa wao wenyewe kushindwa kumalizia kutokana na kukosa accurate, lakini haiwezi kuwa shida kwa sababu unaweza ukuona unatoka Arusha, Dar es Salaam, unakwenda Mwanza, unakwenda Zanzibar, Dar es Salaam tena. Kwa hiyo zile movement za kuweza kusafiri kila baada ya siku mbili na kunakuwa kuna mechi, hauwezi kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo fatiki ilikuwa imeweza kuwaathiri, ingawaje sio Yanga peke yake, lakini kwa sababu wao ndio wana pressure kubwa na focus kubwa wao na Simba, kwa maana kama kwenye kila mchezo wanaingia wakiwa na option moja kwa maana ya kuweza kushinda, lakini taratibu kwa kutumia experience, kipindi cha pili wanakuja wanaforce vile vyote kutoka pembeni, wanapata goli la pili kwa njia ya mkwaju penalty, na bado tena ukiwa anakuja anatumia makosa ya walinzi na kuweza kuscore na kupeleka magoli matatu ambayo yanawafanya waweze kufikisha alama 72, lakini pia na kuwa na goal difference kwa maana ya 59, huku anayefuatia akiwa ni Simba akiwa na alama 70, tofauti ya alama 2, lakini pia kwenda kuna tofauti wa goal difference 17 kwa sababu Simba ameshinda magoli mawili. Kwa hiyo leo hii wanaingia kwenye mechi ya 29 wakiwa wana pointi 72, pungufu ya alama ambazo walikuwa pata katika msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa wamefunga, walikuwa wamekusanya jumla ya pointi 82. Kwa mpaka tunapozungumza hapa kuna pungufu ya alama 10 ambazo walikuwa wamezanao katika msimu uliopita, huku wakiwa wana advantage ya mchezo mmoja. Kwa hiyo kama watafanikiwa kushinda kwa mechi ya mwisho, maana yake watakwenda kuchukua ubingwa wakiwa na pointi 75, pungufu ya alama 7 za msimu uliopita. Kwanza kuona kwamba ilikuwa ni ligi ya namna gani. Kwa hiyo nimesikia unazungumza hapo unasema kwamba Yanga anahitaji sare tu. Hapana, anahitaji sare kwa sababu kama atapata sare atakuwa na alama 73, na Simba akishinda zaidi ya magoli 19 anaweza kuwa bingwa pia.
Salamba, Simba ashinde mabao 19 kwenye ligi gani?
Yes, of course, It's football. Yani, kama namba inaweza kutamkika, maana yake inafikika. Yani kama namba unaweza ukaitamka, maana yake inafikika. Kwani yeye mpira wa miguu kuna limitation? Kama ungesema mwisho wa magoli ni 10, afu Yanga na magoli 17, ungesema Yanga akipata sare maana yake ni bingwa, kwa sababu Simba hata akifunga magoli 11 haihesabiki na kwa magoli 10. Lakini mpira wa miguu haujazuia magoli hata 100 unaweza ukafunga. Kwa hiyo utofauti wa magoli 17, kama mechi ya mwisho akitoka sare na Simba akashinda magoli 18-0, atakuwa anaongoza goli kwa ligi kwa pointi moja na kuchukua bingwa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitapatia Yanga ubingwa ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo unaokuja, au Simba naye apate sare na wao apate sare, au kama Simba akifungwa na yeye aweze kufungwa, lakini kinyume na hapo ni ngumu. Kwa hiyo bado si sare, Yanga anahitaji ashinde, it's must win game ili aweze kutangaza ubingwa katika mechi inayokuja ambayo nafikiri itakuwa ni tarehe 30, ni siku ya Jumanne. Na watakuwa na kwenda kutamatisha kwa mechi ya 30 na kwenda kufunga msimu katika ligi kuu ya NBC 2025 2026.
E bwana, ni Dominic Salamba huyo, Chifu Nzobane kama Zumfela, akiendelea pia kutupatia zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo zilizotokea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TRA, watoza ushuru wa Tanzania. Hii ni timu ya Watanzania wote wanaolipa kodi. Leo imekubali kipigo kutoka kwa wananchi walipa kodi. Mambo ni hatari kweli kweli, lakini bado naendelea kusalia na wewe Dominic Salamba. Kiwango cha Allan Okello Starboy alipitia ukame kidogo, leo amerejea na kupata ushindi mzuri wa mabao 3 na kumuongeza pale kwenye mbio za ufungaji. Bana, nini hasa ambacho tunaweza kumzungumza Starboy huyu, ukame aliyopitia wa mechi mbili, watu wakaona kama vile si lolote si chochote, kwenye mechi hizi za maamuzi anakwenda kujionyesha kwamba mimi nipo na nitaendelea kuwepo mitaa ya Twiga na Jangwani.
Nafikiri tumeshamzungumza sana. Ni kijana ambaye ana talent kubwa, talent yake ni kubwa sana.
Ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza katika eneo kubwa la kiwanja na anakuwa na faida kubwa nyingi au faida nyingi sana akiwa anatokea kwenye eneo la katikati, tofauti kama utaamua kumtumia pembeni. Na leo hii ameweza kuonyesha kwamba yeye bado ana energy kwa sababu kwa age yake na hata kama hii imetokea fatigue ya siku 10 hizi, bado ameweza kumanage na kuweza kuscore na anaweza kufikisha magoli 14. Lakini pia kwa habari ambayo sio nzuri kwake, Feisal Salum naye ameongeza goli moja leo. Kwa hiyo Faisal anakuwa na magoli 15.
15.
Kwa hiyo ana kazi ya kufanya kama anatamani aweze kuwa ni top scorer wa ligi yetu. Lakini binafsi kwa ukiangalia amekuja kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo unazungumzia magoli 14 ambayo amefunga katika nusu msimu, lakini pia akiwa ameassist magoli kadhaa. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho amekionyesha, maana yake ndio usajili pekee ambao Yanga unaweza kusema kwamba katika msimu uliopita umeweza kuwalipa kwa 100%, sababu amemchukua katika dirisha dogo na ameweza kuthibitisha. Kwa hiyo ana kazi ya kuhakikisha kwamba mechi ya mwisho siku Jumanne aweze kuscore tena, maana yake ili aweze kuwa mfungaji bora anahitaji kufunga tena magoli kama ya leo, lakini pia akiombea Faisal naye asiweze kufunga au kama akifunga afunge pungufu ya magoli 2 ili yeye aweze kuweza kuwa juu. Kwa binafsi nafikiri ni miongoni mwa vijana ambao amekuwa na ana uwezo mkubwa na tumeweza kumshuhudia, na huu ni mwanzo kwa age yake, bado ana mengi makubwa kuweza kufanya. Lakini binafsi nimeweza kuelezea kwa sababu ameweza kufunga magoli mazuri, kwa maana kwamba ana utulivu, goli la move, lakini pia na goli la penalty ameweza kuscore, na tena akaweza kufanya tapping kwenye mpira ambao alikuwa ameweza kuvizia kutokana na makosa ya walinzi. Kwa binafsi naamini kwamba kama wataendelea kumtumia na ukizingatia kwamba msimu unaokuja Yanga wanakwenda kwenye usajili mkubwa sana, nilikwambia siku moja.
Yes, nakumbuka.
Na tukishazungumza baadaye wanakuja wanasema kwamba it's not less than dola 500,000, 600,000, 700,000 kuendelea. Na kwa habari tu Yanga wanaamua kubadilisha upepo wa usajili. Manake msimu unaokuja wanakwenda kuizunguka dunia, watakwenda Amerika, na unaweza ukashangaa kuona baadhi ya nyota wa Kiarabu ambao wanakuwa wafikagi pia ukaweza kuwaona wameamua kuchange upepo moja kwa moja.
Du, bwana ni hatari kweli kweli, na anastahili kuwa man of the match Allan Okello Starboy.
Definitely, kwa sababu tayari una magoli 3, ushindi muhimu kwenye timu ambayo ipo kwenye mbio za ubingwa ikiwa na pressure. Simba anashinda magoli 2 na magoli yake ndio yanakwenda kuongeza difference ya pointi 2, lakini pia anakwenda kuongeza goal difference. Kwa hiyo of course ana deserve kuwa man of the match katika mechi ya leo.
Na kuelekea michezo ya mwisho iliyobaki salama, nani unampatia ubingwa msimu huu?
Mimi always ni muumini wa namba. Mimi naamini namba. Wakati Simba anaongoza kwa point, Yanga alikuwa hajacheza, nilimpa nafasi Simba kwa sababu aliye nacho tayari anacho. Sasa hizi wote wana michezo 29. Yanga na advantage ya kuwa na alama 2 mbele. Kwa hiyo obviously yeye anakuwa ana 70% ya kuchukua ubingwa na Simba 30%, kwa sababu kwanza utaangalia aina ya mechi, pressure walionayo leo, unaweza kuona leo mfadhili wa klabu anaingia kwenye mechi leo hii.
Ameingia pale GSM.
Ile yote ni kwenda kuongeza pressure kwa wachezaji na hawezi kuja hivi hivi. Ukishaona vile unajua nyuma yake tayari kuna bonus kubwa imewekwa nyuma, iko kubwa sana imewekwa wachezaji. Kwa hiyo ninawaona Yanga wakienda kupata matokeo kwa sababu kwanza ndio of course ni Isamuhyo, lakini Isamuhyo ni Dar es Salaam pia ni ile ambayo wao ni wenyeji, kokote wanakokwenda wao wanakuwa ni favorites. Kwa hiyo nawaona Yanga wakishinda katika mchezo wa mwisho kwa kishindo na kuweza kuchukua ubingwa kwa tofauti ya alama 2. Kwa hiyo bado ligi inaendelea. Simba obviously unasema kwamba tayari mpaka muda huu tunavyozungumza ana alama 73. Mpaka tunapozungumza sasa hivi Simba ana alama ngapi? 73. Mechi ya mwisho ameshashinda tayari. Dhidi ya KMC ameshashinda tayari. Yaani hapo hamna mechi. Si kwa maana kwamba ameshinda pengine kwa mambo ya nje ya uwanja, hapana. KMC tayari hakuna timu. Tayari imeshashuka daraja, tayari kwa jambo lolote lilobakia kwao. Kwa hiyo hawana chochote cha kuweza kufanya, wana alama 9, Simba anataka ubingwa. Kwa hiyo Simba tayari ana uhakika wa alama 73. Kwa hiyo Yanga anatakiwa atafute alama zaidi ya 2. Na kwenye mpira wa miguu hakuna alama 2, kuna alama ngapi? 3. Kwa hiyo lazima hakikishe kwamba anakwenda kushinda na kutangaza ubingwa wa 5 mfululizo katika msimu ambao kama atapata ubingwa ni msimu Yanga anapata ubingwa ambao unaweza kuwa ni ubingwa mtamu kuliko bingwa zote nne zilizopita, kwa sababu kapata ubingwa katika mazingira magumu. Unaweza kaniambia kwamba msimu uliopita alisubiria mechi ya mwisho ili aweze kutangaza ubingwa dhidi ya Simba. Lakini kwa fomu ambayo alikuwa nayo ilikuwa inawapa confidence. Yanga walikuwa na timu bora sana msimu uliopita. Kwa hiyo hata ile mechi ya mwisho dhidi ya Simba ilikuwa wanaingia watu kwamba Yanga lazima ashinde. Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Kwa sababu Alikuwa na timu ambayo bora, lakini safari hii wamepitia changamoto nyingi sana. Wachezaji wao wengi sana, viwango vilishuka, majeraha ya hapa na pale, unazungumzia kina Baka, kina Depu na wengine, kina Dube. Timu imepitia katika kipindi ambacho kama wangekuwa hawako stable, kama wangekuwa hawana mipango mizuri, kama wangekuwa hawana umoja, pengine usingeshuhudia Yanga ikiwa kwa nafasi ya tatu. Ni msimu ambao Yanga wameshinda kigumu katika msimu mgumu ambao ulikuwa na mazonge mengi sana, lakini unapokuwa mkubwa, maana yake ndio maeneo ya kuweza Kuthibitisha kwa Yanga akichukua ubingwa huu, maana yake anakwenda kucement kwamba yeye ndio lidudu likubwa katika ligi yetu. Yani when it comes kwenye ligi ya Tanzania, Yanga ni lidudu likubwa, huwezi ukakompea na timu nyingine yoyote kwa namna yeyote, kwa sababu ukiangalia katika hali ya kawaida unaweza kuona kwamba Simba alideserve kuweza kuchukua ubingwa kwa sababu ya piki ambayo ameweza kuonyesha katika dakika za mwisho, lakini Yanga katika hivyo hivyo, katika hiyo hali ambayo kana Yanga wanachemea, Yanga wako vizuri, Dube yuko sawa, Sana yuko sawa, bado wanakwenda kutafuta ubingwa wakiwa wana alama mbili mbele, wakiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote, wakiwa ndio timu ambayo imefunga magoli machache kwa timu nyingine yoyote, na ikiwa timu ambayo inakaribia kwenda kutoa mfungaji bora, kwenda kutoa golikipa bora. Sasa unaweza kuona kwamba hiyo timu ambayo imeshuka kiwango ina sifa zote za kuwa timu ambayo inakwenda kuchukua kila kitu katika msimu unaoisha. Kwa hiyo maana yake hili Yanga ni lidude ambalo hakuna timu yoyote ambayo unaweza ukalinganisha. Hayo mengine ni ubishi na matamanio ambayo wakati mwingine watu wanasemaga ni dua la kuku alimpati mwewe.
E bana, Yanga ndio lidude likubwa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kushinda timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni maneno ya Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini amesema ya kwamba timu nyingine ni dua tu la kuku alimpati mwewe. Vipi wapewe kombe lao ama kuna watu wanalitaka kombe hili la ligi kuu ya soka Tanzania bara? Bado tunaendelea na utayapata hapa hapa maneno mazuri na ya kuvutia kweli kweli. Mimi naitwa Cisco.
Bwana, wakati tukizungumzia kuhusiana na usajili ambao Yanga anaenda kufanya kwenye dirisha kubwa la usajili, ni usajili wa kutisha sana. Sasa ukiangalia Yanga kwa sasa wanataka kumrejesha Stephane Aziz Ki ambaye mara baada ya ligi ya Libya kutamatika tayari anaonekana kwenye viunga vya Dar es Salaam, tuseme vya Tanzania kwa ujumla, maanake siku za hivi karibuni pia alikuwa alionekana Dodoma na vitu kama hivyo, lakini yote hayo ni kumrejesha kwenye usajili. Sasa kwa taarifa ambazo nimezipata mara baada ya mchezo kumalizika pale KMC, kwa maana ya Aziz Ki alitoka nje akamfuata kwa maana Allan Okello na kumpongeza na akamnong'oneza. Sasa watu walienda kumuuliza Allan Okello kwamba alikuambia nini Aziz Ki? Anaambiwa kwamba amemwambia kwamba msimu ujao Allan Okello utafunga magoli mengi sana na mimi nitakuwepo pamoja na wewe. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo Allan Okello amemnong'oneza kwa maana amenong'onezwa na Aziz Ki kwamba sasa naye atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa pamoja pale Jangwani. Kama ulikuwa ufahamu basi kuelekea kwenye usajili wa Young Africans, Aziz Ki naye ni miongoni mwao ambaye dili lake liko mwishoni kabisa kukamilika na atajiunga na Young Africans.